Angalau mbwembwe.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, kama ulipata fursa ya kutazama mchezo kati ya Simba dhidi ya FC Platinum, bila shaka kuna muda ulimuona huyu bwana akiwa ameingia uwanjani. Nimekufananisha au ndio wewe?
Hapana, mimi sio ndio ingia uwanjani, ila tulikuwa, yule ni pacha yangu, tulikuwa pamoja mimi na yeye. Yeye aliingia uwanjani, mimi nikabaki pale. Wakati tumeenda pale kulikuwa na askari pale.
Mlikuwa na jambo lenu.
Tulikuwa jambo letu, tukamtonya mshikaji, wewe kaa pembeni kidogo tufanye jambo letu. Tunamshukuru mshikaji katuelewa.
Mwenzako umewasiliana naye kwa sababu bwana ulivyokuwa unamtoa mkuku mkuku.
Yupo.
Yupigwa hata virungu.
Yuko salama na yuko vizuri tu.
Mlijipanga?
Yaani niseme kwamba Simba ni timu bora. Atakayebisha tabisha, lakini Simba ni timu bora na iko vizuri kila idara. Ila na washauri tu viongozi pale kuna kitu wakiongeze kwamba hebu wafanye mpango Deo Luangwa ili aweze kupata kibali cha kucheza kwenye timu yetu. Na pengo la Mkude limeonekana kwa namna moja au nyingine, na yatakiwa lifanywe kazi haraka iwezekanavyo, maana Deo Luangwa hawezi kukaa pale kwenye nafasi ili mambo yaweze kwenda. Lakini kingine kabisa ongeze striker mmoja matata sana. Kwa ufupi niseme kwamba Simba ni timu bora na ni timu kubwa, iko vizuri, atakaibisha tabisha kwa unafiki wake na kwa ubishi wake. Nafikiri umeona mpira mzuri ambao wenye uwezo, mpira mzuri na wa kutandaza. Kila mmoja ameona kwamba Simba ikoje.
Kuniambia lengo liloleta hapa ni kazi ama mmeamua kuja kuisupport tu timu?
Yaani mimi nina kawaida kwamba kila mechi ya Simba inapocheza mechi kubwa lazima nije kuisupport. Ndio kazi yangu mimi kama yaani mimi ni mshabiki, ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo ukiona mshabiki wa Simba ambaye anaipenda Simba kweli, anakuwa nyumbani mechi kama hii, basi huyo Simba hajielewi, kwa sababu mechi ya leo ni mechi muhimu, atakao uwasupport wachezaji ili waweze kupata nguvu ya kuweza kucheza mpira vizuri zaidi.
Mlilenga nini sasa mpaka kiasi kwamba mwenzako akaonekana kuingia uwanja? Nini ambacho mlikilenga?
Ni siri ya ndani baba, hebu tuache kwanza. Ni utamaduni, niseme ni utamaduni tu.
Mambo ya kambini.
Ni utamaduni wetu tu kwa kifupi ambao marehemu babu katuachia. Ni utamaduni wetu.
Hiyo ni siri ya kambi. Siri ya kambi huwezi katolewa.
Mnahusika na matokeo.
Nisihusiki na matokeo, nahusika kwa kushangilia. Nahusika kwa sababu ni mchezaji wa 12.
Huyu alikuwa ni mshabiki tu.
Nahusika kwa namna moja au nyingine, lakini si hivyo unavyofikiria wewe.
Ni mshabiki kama washabiki wengine.
Labda niseme tu kwamba wako watu niliwaambia kabla mechi ya leo. Kuna watu wa Mlandizi pale, baadhi ya watu, kuna watu wa Vigwaza pale, baadhi ya watu niliwaambia, watu mtume niliwaambia kwamba wale wa Nigeria kwamba ni wazuri kuliko wao Platinum wa Zimbabwe, lakini walinibishia. Kuna mjukuu wangu mmoja anaitwa Shabani Totolo, mbishi mbishi sana. Kama atanisikia, hebu akubali maneno yangu kwamba mimi nina uwezo mkubwa wa kuangalia mpira na kucheza mpira. Sasa kwa sababu mpira nimecheza, lakini pia nina uwezo wa kuangalia nikajua kwamba hii timu iko vizuri au haiko vizuri. Wako watu niliwaambia kwamba wa Nigeria ni wazuri kuliko Platinum wa Zimbabwe. Watu walibisha. Nafikiri leo imedhihirishwa kwamba wa Nigeria wazuri kuliko wa Zimbabwe. Tumwapiga 4G au miguu ya kisturi, mambo yanaenda. Na niwaambie ndugu zangu wa Utopolo, hebu wapumzike tu, haina haja kushabikia wanaokuja.
Wasipige pige kelele.
Sawa, wapumzike.
Vijembe vijembe wabawaache.
Wale ni piskali, sisi tunaita piskali.
Sisi tuliwaingiza mwaka juzi kwenye makundi,
Na makao wameingia.
Piskali.
watulie tuwaingize tena.
Tayari wameshaingia.
Umeelewa? Naomba tu watulie tuwaingize tena.
Na kuingia wameshaingia.
Sasa wakienda huu ligi yenyewe hawachukui.
Tayari.
Mimi nakwambia kwamba ligi tunachukua wenyewe, tumewatangusha baskeli ya miti, waendelee kuendesha. Mimi nachukua baskeli yangu ambayo yenye matairi ya kawaida spoku na wakuta njiani. Huo ndio ukweli. Kwa anaibisha tabisha, lakini ukweli ni kwamba Simba ina timu nzuri na kikosi kipana. Waongeze, yani tuongeza tu mtu mmoja, yani watu wawili pale mbele. Striker mmoja, midfield ya chini moja, show imeisha. Hakuna kingine zaidi ya hilo.
Midfield tunayo mganga huyu.